Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea ujumbe ambao unamuhusu KAJALA. KAJALA bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo unaonekana kabisa hiki ni kijembe live kwenda kwa Harmonize, na wadau wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimfuatilia kwa KAJALA kwa karibu zaidi kutokana na kwamba kulikuwepo na hizi rumors ambazo zinamuhusisha KAJALA kwamba Harmonize baada ya kuachana na POSHY, Harmonize anataka kurudi kwa KAJALA. Hizo ni rumors ambazo zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni kwamba baada ya Harmonize kutemana na POSHY, Harmonize anataka kurudisha majeshi kwa KAJALA Masanja. Lakini pia kumekuwa na rumors nyingine zikidai kwamba KAJALA ndiye sababu ya POSHY na Harmonize kuachana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi. Kwa kutokana na hizo tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, watu wengi sana wamekuwa wakipay attention sana na page ya KAJALA kwa ukaribu mno, kwa na kiasi kwamba kila ujumbe, kila posti, kila caption ambayo KAJALA amekuwa akiiweka katika ukurasa wake wa Instagram, aidha katika posti za kawaida au katika Insta story yake, watu wengi sana wamekuwa wakihusisha moja kwa moja kwamba inawezekana huenda ikawa inamhusu Harmonize. Umeona bwana, kutokana na kwamba hii ni moja kati ya kapo ambazo zimesumbua sana hapa town. Kwa hiyo ni moja kati ya kapo ambazo bado watu wanazifuatilia na wanatamani ziwepo mpaka leo hii. Kwa hiyo kuna ujumbe sasa hivi hapa ameuweka, huu ni ujumbe mwingine uliopita tulisha kuzungumzia hapa hapa Trend TV, lakini huu ni mwingine ambao KAJALA ameuweka katika Insta story yake, ambapo watu wamekuja kuibua mjadala wakiwa wanahisi kwamba huu ni ujumbe ambao moja kwa moja ilikuwa ni kijembe kwenda kwa Harmonize, hususan baada ya kuachwa na POSHY. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ujumbe wenyewe unasomeka, kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Ameandika kwamba bwana, wengi hawana utajiri, wengi hawana utajiri wa amani ya moyo. Huo ni ujumbe ambao unahusiana na kitu ambacho amekiposti KAJALA. Sasa KAJALA bwana aliandika hivi kwamba utajiri mkubwa ambao wengi hawana siku hizi. Huu ni ujumbe ambao ameuweka sasa KAJALA kwenye Insta story yake, ambapo wadau wamehisi kwamba unamhusu Harmonize. KAJALA ameandika kwamba utajiri mkubwa ambao wengi hawana siku hizi ni amani ya moyo. Watu wana stress jamani, watu wanaumizwa sana. Umeona eh? So huo ndio ujumbe wa KAJALA kwamba utajiri mkubwa ambao watu wengi hawana siku hizi ni amani ya moyo. Watu wana stress jamani, watu wanaumizwa sana. Umeona bwana. Kwa hiyo hii bwana, watu wameielewa kwamba hapa KAJALA alikuwa anampiga kijembe Harmonize baada ya kuachwa na POSHY, kwa sababu Harmonize anateseka, anaumizwa, na hicho ni kitu ambacho kimeshaeleweka kabisa hapa mitandaoni. Ukipita kila mtu anasema kwamba Harmonize katika vitu ambavyo anateseka navyo ni anateseka na mapenzi. Yaani wadada wanamwacha. Inaonekana kama vile labda hawa wanawake hawana mapenzi ya kweli kwa Harmonize, kwa sababu mwanamke akikupenda hata kama ukiwa na vioja kiasi gani, unaelewa? Yaani kwa kitu ambacho tumejifunza tukiwa kama wanaume ni kwamba mwanamke kama akikupenda huwa anavumilia upumbavu, ujinga, ushenzi, uchizi, vituko, ziki, pesa, yani kitu chochote kile kibaya kuhusu wewe, mwanamke akikupenda amekupenda, anavumilia. Lakini ukiona kwamba mwanamke ukiwa unapitia changamoto yoyote ile au labda una tabia yoyote ile mbaya, anaachana na wewe faster, ujue kwamba mapenzi hayakufika huko kwa upande wake yeye, hakuwa na mapenzi hayo deep kwako kiasi kwamba anashindwa kuvumilia baadhi ya vitu ambavyo wewe labda unavifanya, labda tabia mbaya labda unazo, au labda huna pesa. Umeona eh? Hivyo vitu vinavumilika kiukweli. Wanawake wengi sana wanavumilia iwapo tu kama kweli wakiwa wame fall in love deep. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni issue ambayo watu wengi sana walikuwa wameitafsiri kwamba Harmonize bwana anaonekana kwamba hawa wadada ambao anadate nao bwana, inakuwaje wanamwacha kiurahisi hivi? Huenda labda walikuwa hawampendi from the start. Yani hawajampenda hivyo kuanzia mwanzo. Kwa sababu hata kama Harmonize ana wanawake wengine huko nje labda ni muuni, it means kwamba kuna wanawake wanavumilia. Umeona, hata kama ungekuwa Harmonize ni mtu wa kumpiga matukio huyu POSHY mara kwa mara, watu wanavumilia. Diamond anawapiga mademu matukio daily lakini wapo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Harmonize anateseka na mapenzi, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana. Na KAJALA kuweka huu ujumbe bwana, imeonekana moja kwa moja kwamba Harmonize anakosa amani ya moyo, na kutokana na kwamba ana stress, anateseka, anaumizwa na mapenzi. Sasa comment zilizojitokeza baada ya Harmonize, baada ya KAJALA kuposti hiyo kuweka hiyo post katika Insta story yake, ambapo imeonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Harmonize, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao mbalimbali, na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana. Unaelewa? Comment zimekuwa ni nyingi sana kutokana na kwamba watu wengi sana wanafahamu kwamba huenda kuna jambo ambalo linawezekana likawa linaendelea kati ya Konde na KAJALA kwa sasa hivi. Haya.
Hapa kuna mtu hapa anaitwa Good Luck amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, kwa hiyo unamshauri nini yule Bombo Clan? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mikeka Afrika amesema kwamba bwana, ila Harmonize. Kwa mtu anasema bwana, haya sasa kazi imeshaanza tayari, kazi imeanza kwa mafumbo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema bwana, kashindwa kumtaja tu, ila sisi tunajua kwamba nani alikuwa anamzungumzia. Kwa mtu bwana, welcome in my art page. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa sababu bwana, hilo ni dongo kwa Konde tu moja kwa moja. Tafadhali KAJALA mrudie mwenetu ili apate amani ya moyo please. Huyu anaitwa Muritala Suleiman amekuja kuandika hivyo akiwa anamuomba KAJALA bwana amrudie jamaa ili apate hiyo amani ya moyo ambayo yeye KAJALA anaizungumzia katika Insta story. Maana ujumbe wa KAJALA bwana umesomeka pale kwamba watu hawana utajiri wa amani ya moyo, kwamba Harmonize ni tajiri, ana pesa, ni kijana ambaye yuko vizuri, amejipata au vipi, lakini amani ya moyo ndo kitu ambacho hana, na hiyo inatokana na pale unapohisi kwamba unapendwa. Umeona bwana, amani ya moyo inakuja pale unapohisi unapendwa bas. Na hicho ndo kitu ambacho KAJALA alichokuwa anakimaanisha kwenda kwa Harmonize. Kwa hiyo nadhani mtu mzima kama wewe unayenisikiliza sasa hivi utakuwa umeshaelewa kwamba KAJALA hapa alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu amani ya moyo, ukizungumzia amani ya moyo, amani ya moyo inatokea wapi? Lakini ukipendwa, I swear utajihisi tu ni una amani moyoni. Ukipendwa, of course. Umeona? Lakini pia amani ya moyo inatoka kwa Mungu vile vile, lakini watu wengi sana wanaendekeza mapenzi zaidi na ndio maana wanakosa pia hiyo amani ya moyo. Okay, tukirudi hapa kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wayajenge tu yeye na Harmonize waamue warudiane na maisha mengine yaendelee. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu sababu unataka kurudi bwana kwa mshikaji ili umpe furaha, we nenda tu wala hatutokujaji. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba anahisi huenda labda KAJALA anataka kurudi kwa Harmonize, lakini anaandika andika vitu kama hivyo. Kwa wadau wanamwambia kwamba yeye arudi tu wala hawato mjaji. Kwa mtu mwingine kwamba huu ujumbe tumeusikia, basi tutamfikishia Harmonize. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba Harmonize mbona haujamtaja bwana? Hebu muweke hapo tujue tu moja kwa moja na yeye pia huo ujumbe auone. Kwa mtu anaitwa Prince 1Z Best ameandika kwamba bwana huyu naye kipindi Harmonize yupo katika mahusiano na POSHY alikuwa kimya. Sasa hivi anaona kwamba Harmonize ameshaachana na POSHY, ameshaanza majungu. Inaonekana kwamba huyu alikuwa anaumia. Wadau wao wameisha msoma na kunoti hivyo vitu kutoka kwa bibie KAJALA Masanja. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.